Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hii ni huduma ya kwanza kwa mtu ambaye amedondoka ghafla chooni. Tatizo la mtu ambaye anadondoka chooni ghafla, kama mnalichelewesha, anaweza akapatwa na stroke ambaye inaweza ikachukua muda mrefu sana mtu huyu kupona. Sasa huduma ya kwanza ili kuzuia madhara makubwa zaidi, una ndugu yako amedondoka ghafla chooni, fanya zoezi hili. Kama wewe mwenyewe uliwezi, tafuta ustadhi haraka sana aje amfanyie zoezi hili. Mtoeni huyo mtu chooni, mwekeni katika sehemu salama, sehemu ambayo anaweza akapata hewa nzuri. Alafu chukueni maji twahara, mchukulisheni udhu. Yani vile ambavyo wewe mwenyewe unachukua udhu, mchukulisheni huyo mtu udhu, kwa maana usoni kama hawezi kusukutua sawa, usoni, mikononi, miguuni na kichwani, kama udhu wa kawaida. Mkishamaliza, mfanyieni adhana katika sikio lake la kulia. Adhana kama adhana, mwadhinieni katika sikio lake la kulia mara 7, mwadhinieni katika sikio lake la kushoto mara 7, mkiwa mmemkalisha, mmemwelekeza kibla. Mkishamaliza hizo adhana, msomeeni Suratul Jinni mkiwa mmemshika kichwa kwa mkono wa kulia. Asomewe Suratul Jinni akiwa ameshikwa kichwa kwa mkono wa kulia, asomewe Suratul Jinni mara 7. Ukishamaliza Suratul Jinni, soma Ayatul Kursiyu mara 21. Ayatul Kursiyu mara 21. Mkishamaliza Ayatul Kursiyu, mkiwa mmemshika kichwa hivyo hivyo, msomeni Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajri. Ukifika kwenye aya hii ya mwisho, salamun hiya hatta matla'il fajri, irudie aya hii mara 21. Ukishamaliza mara ya 21 ya kuisoma aya hii, puliza katika sikio lake la kulia mara 7, puliza tena katika sikio lake la kushoto mara 7. Mkishamaliza someni qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi mara 7 7. Mswalieni Mtume, alafu puliza katika viganja vyako vya mikono, wewe unayemsomea mgonjwa, mfute mgonjwa huyo katika yale maeneo ambayo yameanza kuonyesha athari. Puliza mara 3, futa, puliza mara 3, futa, puliza mara 3, futa katika hayo maeneo ambayo yameanza kuonyesha hizo athari. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mgonjwa huyo anaweza akapata nafuu papo hapo, au hata kama akipata madhara basi anaweza asiwe madhara makubwa, yakawa madhara ambayo yataondoka ndani ya siku 2-3 zijazo. Inshallah, Mwenyezi Mungu awafikishe katika hili.